Habari za weekend mtazamaji wa Mpenja TV, natumai kwamba huko uliko weekend yako inaenda vizuri sana kama sisi hapa Mpenja TV weekend ipo poa kabisa. Na leo hii tunazungumza na shabiki wa klabu ya Simba anaitwa Mnandi Junior ambaye atazungumza mambo mengi kuelekea katika michezo ya ligi kuu. Saizi tupo katika mapumziko ya ligi kuu Tanzania bara. Atazungumzia kuhusiana na klabu yake, ligi vipi na anaionaje, na mechi kidogo ya Taifa Stars ataizungumzia yeye kama Mtanzania. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Habari yako?
Bana safi, habari za majukumu.
Nzuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Hongera kwa kupendeza.
Ah, bwana, asante. Na wewe umependeza na jezi yako.
Na mimi lazima nipendeze sababu sisi
Japo sio ya msimu huu.
Hii sio msimu huu lakini ndio ya jezi ya Simba. Jezi yenye thamani kubwa unaweza ukaivaa hata miaka 20 mbele bado iko vile vile. Yaani kama umeinunua leo. Kwa tunamshukuru sana Bwana Sunderland. Amefanya mambo makubwa sana ndani ya Simba. Msimu ujao nadhani gharama inaongezeka. Ndio anamaliza msimu huu unajua mkataba wake. Msimu ujao maana anaongezewa gharama.
Kwa jezi unayo ya msimu huu?
Ubaya ubwela unakosaje dada? Sio ubaya ubwela huwezi kukosa. Yeah.
Kwa unayo.
Haiwezi kukosa.
Sawa, mnaongoza ligi. Japo ligi imesimama saa hizi, lakini nyie ndo mnaongoza ligi, mmeshinda mechi zote kwa ushindi wa bao 3 na bao 4. Vipi, imekulizisha?
Sisi slogan yetu msimu huu tunajenga timu. Yaani itulizishe, isitulizishe, lakini sisi slogan yetu tunajenga timu. Yaani sisi kazi yetu ukikutana na sisi tunachukua pointi 3 na magoli yetu tunakuwa tumekufunga, tunaweka kabatini, tunaangalia linayokuja, tuangalie tena ya nyuma. Hiyo ndio slogan yetu msimu, kwa sababu simu yetu sio changa. Ina zaidi ya maingizo karibia 16, 17. Kwa hiyo bado timu ngeni kwenye mashindano, lakini mpaka sasa unashangaa timu hiyo hiyo changa ishachukua tuzo 4. Maana za mechi 2, tuzo ya mchezaji bora wa mwezi na tuzo ya kocha bora. Yaani tuzo zote ziko kabatini pale Msimbazi. Alafu kwa wenzetu wana timu ya miaka 3 muunganiko, lakini hawana tuzo hata moja mpaka sasa.
Sasa unasema timu yenu ni changa. Changa kivipi? Kati imeanzishwa mwaka 1935.
Yaani tunazungumzia uchanga wa wachezaji. Tukizungumzia umri wa timu ni kweli na miaka 88. Lakini kwenye wachezaji ni changa kwa sababu wachezaji huwa wanapita kila miaka. Hawezi kubaki wale wale. Kwa hiyo timu yetu si msimu huu ni changa. Sasa tumeondoa kikosi kile cha majayanti wote, tumeleta mapro wapya ambaye hakuna mchezaji wa kigeni ambaye ana miaka 2 Simba. Alobaki wote wamekuja msimu uliopita na hawa ndio msimu wao wa kwanza. Hasa wao si wapya. Wazao waliobaki wachache kina Kapombe, kina Muzamilu, kina Shabalala ndio wakongwe Simba ambaye anaweza kuniambia wapo miaka mingi Simba. Waliobaki wote hao wote wamekuja hivi karibuni.
Kwa hiyo imani yako ni ndogo kwamba kwa sababu ni timu changa, kwa hiyo lolote tu litokee msimu huu.
Hapana, sina maana hiyo, ila kwa sababu hata wachambuzi wengi wanakuambia Simba wasitegemee mafanikio msimu huu. Sasa tunaenda na slogan hiyo hiyo. Yaani sisi sawa sawa tunatembelea mtungu wa vibwengo. Yaani walipo si tupo. Wanapozungumza wao na sisi tunaenda, ndio maana kwamba slogan yetu sisi tunajenga timu. Lakini ukiingia uwanjani unakula za uso, tunachukua pointi zetu na magoli yetu tunatia kabatini. Alafu mwezi ukiisha unashangaa tuzo zote zinaenda kwa timu changa zote hizo. Yaani timu ambayo haina muunganiko na tuzo ndio zinaenda huko huko. Kwa hiyo sasa mtajadili nyinyi huko. Lakini sisi tunaangalia kule mbele tu, tuangalie nyuma. Ya, ndo mfumo wetu msimu huu.
Kwenye klabu yenu bwana kuna mchezaji Yusufu Kagoma. Kuna maneno mengi yamesambaa kwamba Yusufu Kagoma hakustahili kwenda Simba, 1 2 3, inabidi angeenda Yanga nini na nini. Na kumekuwa na matukio mengi. Ukiachana na ya Kagoma kuna ala Awesu, kuna ala Mashaka. Vipi kama shabiki mnaona mbona kuna matukio
Yaani sisi saizi tuko Tabata hapa, sawa Mpenja TV. Lakini wao saizi unajua wako wapi?
kina nani sasa?
Wako hao Bwaga Bwaga FC saizi wako Mbagala Kisukuru huko.
Bwaga Bwaga FC ndo kina nani?
Wewe wajui, si wao wanajiita Yanga?
Ah, Yanga ndo Bwaga Bwaga.
Au wananchi? Haya, hao wanaitwa Bwaga Bwaga, ndio jina lao tuliwapachisha msimu.
Kwa nini Bwaga Bwaga?
Umeuliza vizuri. Bwaga Bwaga ni yule mwizi wa maneno. Yaani anakuambia kitu hapa kama labda anaweza kauliza kaja kama hapa kauliza, imani mimi nauliza hapa sehemu fulani iko wapi? Au labda bima iko wapi? Au Barakuda iko wapi? Wewe utatumia ubinadamu kumuelekeza. Yaani ukimtoa dakika 2 tu hapa tayari anakupa maneno ya kujifanyia mara witch doctor mara nini, afu mwisho wa siku kule anakukupeleka anajua yeye. Yaani kile kashakuwa yeye mwenyeji. Baadaye kuuliza, lakini kashakuwa yeye mwenyeji anaenda kukupoteza. Unajikuta una boxer tu. Vitu vyote kashachukua. Hao ni wezi wa kuaminika, wezi wa maneno. Ndio wanaitwa Bwaga Bwaga.
Wameiba nini sasa?
Kwani hujui?
Sijui, ndo nakuuliza.
Wana mchezaji wamemuiba mpaka sasa hajatumikia ngao ya jamii, hajatumikia mashindano ya kimataifa na wala hajatumikia ligi. Na Jean Baleke.
Ni nani huyo?
Huyo wamemuiba Libya.
Hao wamemuiba.
Na sisi taarifa zilizopo wametoa taarifa Za malalamiko na wanataka kuwapeleka FIFA. Tukamwambia subirini, sisi tunakuja huku. Sisi ndo baba zao. Tutakuja kuzungumza hilo jambo. Likiwezekana basi tutalimaliza. Likishindikana basi mtachukua hatua za kisheria ambayo mtaona wenyewe zinafaa. Kwa hiyo muda ambao tutasafiri hapa kuelekea kule, maana majibu yatatoka tukirudi hapa. Yaani baada ya tarehe 14 au 15 tukirudi Dar es Salaam, majibu yatatoka kwamba wanaenda FIFA au tutakuwa tumemaliza ile shughuli. Maana wamemuiba, lakini kasi kama wazazi lazima tukalifanyie kazi. Mtoto kashakosea, unafanyaje? Lazima baba ubebe majukumu yako.
Sasa hizo unazonipa za ndani hizo.
Hizo za ndani hizo. Kwa hiyo wamemuiba na sisi ndo tutaenda huko, tutaenda kulishughulikia kwa sababu tumepata safari ya kikazi huko. Tutaenda kulishughulikia.
Sawa, nimekuuliza swali zuri lakini umenijibu. Nimekuuliza kuhusu Yusuf Kagoma.
Ya Kagoma nitakuja, lazima nimzungumzie Kagoma.
Ndio sasa wakati mzuri.
Ndio maana nimeanzia huko kwa sababu nimeanzia kwa wao hivyo kujua bwaga bwaga, mauliza jina. Ndio kwa nini bwaga bwaga nimetoa na mifano na kwa nini? Maana tayari imekutoa kigezo kwa nini waitwa bwaga bwaga. Washaiba mchezaji na pili wana kesi FIFA kule tatu. Unajua FIFA ndio mahakama kuu ya dunia ile kasi. Dunia nzima mahakama yetu ya mpira ndio iko kule, ukiacha kafu hapa ni tawi tu, lakini kule ndio baba wa mpira. Washaletewa msimu uliopita barua mbili, wamelipa milioni 800. Lakini pia msimu huu tu kuanza wameletewa barua nyingine ya tatu kutoka kasi, watakuwa walipe milioni 216. Ukijumlisha na ile 800 unapata bilioni 1 na milioni 16. Hiyo unatakiwa walipe. Sawa? Kwa hiyo hawa manake wanaonekana ni matapeli, wanakaribiana na watu vizuri, lakini wanashindwa kutimiza vile walivyokubaliana, na ndio maana tumewapa jina la bwaga bwaga. Yaani ni watu ambao kwa maneno wako vizuri, lakini kwenye vitendo hawapo. Na ndio tumewapa jina rasmi, hao ni Bwaga Bwaga FC. Kutoka sasa msimu wote hilo ndio litakuwa jina lao, sio Utopolo, sio nini. Hilo ndio jina lao makini. Tunarudi kwa Kagoma. Kagoma huyu pia amesawishiwa na hao hao bwaga bwaga na aligoma kucheza hiyo timu.
Vipi?
Kakataa yeye. Kwa sababu bwaga bwaga huwa anamwibia mtu ambaye anatoka kijijini. Bwaga bwaga hawapo vijijini, bwaga bwaga kwa hapa hapa Dar es Salaam. Bwaga bwaga hawezi kukaa kijijini. Kwa mtu akitoka huko tu bwaga bwaga anajua huyu kaja leo. Huyu ana mwezi hapa. Huyu ana wiki mbili. Bwaga bwaga anawajua wote. Yaani kwa kumwangalia tu usoni. Kwa anajua huyu ni mchukue. Sasa Kagoma Mission Town, lakini wamemkuta kule shamba akajua huyu wa kijijini, kawagomea. Kaamua kuja sehemu ambaye sio ya utapeli utapeli, ndio kaja Msimbazi. Leo wewe ligi ishaanza, mzunguko wa pili huu. Leo eti unaibua jambo unadai kwamba ule mchezaji wako. Hivi kweli wewe unajielewa? Huu muda kudai mchezaji? Kapataje leseni ya kucheza kama sio mchezaji wa Simba? Lizilete inatoka wapi? Si kwenye klabu yake alikotoka kule Fountain Gate, au Lizilete akatoa mwenyewe ya kucheza Simba? Hivi yote watu wajiulize. Nimesikia sana jana, redio nyingi zimechambua sana. Nimeuliza lile jambo nikapata majibu. Kumbe ile Valentine Mashaka, ile ya Lameck Lawi, ile ya Wesu wa Wesu, kumbe sababishi ni hawa. Kwa hiyo majibu tumeyapata kutoka jana. Tulikuwa tunatafuta waya wetu wapi ulikochomoka, mbona hauleti moto? Tumepata majibu kwamba shoti ni wao. Wao ndio wamesababisha zile kesi zote za wachezaji wa ndani wa Simba. Wao ndio wanasababisha. Na maana waliwataka afu wakawakosa. Simba wakawachukua. Ndio maana kiongozi wao msimu huu hakusafiri ujue. Yaani hata boti hajapanda kwenda Zanzibar. Yeye kapanda malori kwenda zake mbugani. Ndio alikoenda kule.
Na uhakika?
Alikokutana na alikutana na Sharafu Hakim kule, akasema akamleta yeye. Na wakati wakakutana mbugani kule, yeye kaenda kuangalia wanyama na Sharafu Hakim kaja kukutana kuangalia wanyama akakutana kule. Akatangaza akamleta. Hao wanavyopenda sifa, amlete mtu hapa asiseme mapema. Hao wanapenda sifa kuliko kula. Kwa hiyo binafsi hawa ndio wamesababisha Kagoma na wengine wasumbue. Hivi leo hii Lameck Lawi hajui hatima ya maisha yake anacheza wapi? Mpaka leo hii. Wote wao ndio wamesababisha. Na sasa hivi huyu
Na hilo la Mekilao wamesababisha Yanga.
wamesababisha wao. Everton Mashaka wamefeli. Wamejaribu kugusa nyaya kaona zina moto akakimbia. Kwa Awesu wamegusa nyaya zina moto akakimbia. Shughuli imeisha. Sasa tuwaambie tu kitu kimoja. Sababu nani Yusuf Kagoma kashacheza mchezo mmoja, lakini wa pili alikaa kwenye benchi, maana zote kahusika, amecheza. Tuwaombe tu viongozi wa Simba na TFF kwa ujumla. Hizo pointi 6 zilizokuwa kabatini Msimbazi tuwape. Na yale magoli 7 pia tuwape. Sawa?
Mwape kina nani?
Si hao bwaga bwaga, si wanaanzisha ile jambo maana yake wanataka pointi, mchezaji sikacheza. Kama wao wangesema huyu mchezaji wao, wangeanzisha mapema kabla dirisha usajili halijafungwa, wakati Simba wanamtambulisha. Walikuwa wapi? Wanasubiri ligi ianze, maana yake wanataka pointi. Au wewe dada unaelewaje?
Mimi sijaelewa.
Ndio maana yao hiyo. Saizi wanaanzisha Simba yule kashacheza michezo miwili. Sawa, mmoja kweli alikuwa kwenye benchi akucheza, lakini alikuwepo, maanake kahusika kwenye mchezo, maanake kahusika kucheza, maanake pointi 3 ziondoke. Na huu wa pili nako pointi 3 ziondoke. Si ndio maana yao wanadai yule mchezaji wao kasaini sehemu mbili. Huu muda kudai mchezaji kasajili sehemu mbili huu, akati dirisha lishafungwa. Maanake hao wanaonekana washafeli huko kote. Wameitafuta Simba. Hapa juzi wameomba bonanza lao wakacheze pale Kinondoni. Wameingia mule wamepanda vichwa vyao vya simbilisi, lakini bado asubuhi vimefufuka vile vichwa vimeondoka. Kwa hiyo wakaona watu wakamate wapi?
Vichwa wapi?
Vya simbilisi.
Kwenye uwanja wa KMC?
So waliingia juzi kucheza bonanza lao wakati uwanja wa mashindano wamechagua Chamazi. Hivi wewe Kiluvya kuwaleta pale. Hata mashabiki wao wameshangaa, hawajui kama wamecheza mechi. Yaani umekodi uwanja, lakini hata mashabiki hawajui kama wana friend mechi. Wakati Simba tulikuwa tunajua toka mchezo wa Hilali tunajua. Baada hapo akataka tuna mchezo tarehe 7 ambaye ndio leo. Simba wanacheza hapo mida hii, si ndio? Taarifa tunayo. Lakini wao hawajatangaza mchezo wao, mashabiki wanastukia mchezo umeisha. Hawajui. Ina maana walikuwa na mipango yao kuingia kwenye ule uwanja kupanda vichwa vyao vya simbilizi na ng'ombe weusi.
Umeviona?
Si ndio? Kwani si wanakunywa supu sasa hivi? Au hujui slogan yao msimu kunywa supu? Wewe ushawahi kumuona kiongozi wa wananchi anakunywa supu?
Wabwaga bwaga. Yaani wao vichwa havionekani. Wanakunywa wale ng'ombe lakini vichwa havionekani. Vichwa vile vinazikwa. Yaani wale ni ng'ombe wa kafara.
Ah bwana.
Huo ndio ukweli. Yaani wao washaweka ushirikina mbele kuliko mpira. Hasa sasa hizi washafeli. Wameingia mule wamepanda vichwa vyao vya simbilisi, lakini kwa bahati mbaya usiku vimefufuka vile vichwa. Vimeondoka pale uwanjani. Sasa akaona ili halitoshi ndio akaamua waingie kwa nani? Kwa Kagoma sasa. Kwa sababu pale washafanya ile lakini bado haikutosha, wameingia kwa Kagoma. Oh, namna gani wetu muda huu muda kudai mchezaji huu? Yaani usajili ushafungwa sasa hizi, wewe unajielewa kweli udai usajili eti ana hela yetu? Unaidai klabu unaidai nani? Kama klabu wametuuzia sisi. Kadaini hela yenu klabu. Nyinyi mmetoa milioni 30 na sasa hivi mnasema ipo ya CEO wa Fountain Gate. Simba wametoa milioni 70. Wametoa wapi? Baharini. Si wametoa kwa viongozi wa Fountain Gate? Maana wameuziwa na wale. Kawadaini pale mnaenda kulalamikia mchezaji. Alafu nasema kamati eti jana imekaa inamstopisha mchezaji asicheze. Sawa? Mpaka jambo litakapofanywa kazi. Lifanywe kazi kivipi wakati mchakato ushapita wa usajili? Wewe hapo unaona kuna nini kinachoendelea?
Usubiri tu taarifa rasmi itatoka.
Taarifa hiyo wanachelewa, sisi ndo tunatoa sasa wenye Simba yetu. Au TFF ambao wamekaa jana kamati, wawape zile pointi 6 na magoli 7 na zile tuzo ya kocha bora apewe Gamondi. Sawa, mchezaji bora apewe nani? Apewe Chama kwa mwezi.
Kwa nini Chama?
Si ndo mchezaji ambaye wamemshangilia kuliko mchezaji yoyote. Ndio mchezaji ambaye mwenye thamani pale kwenye klabu yao kuliko hata kiongozi wao wa klabu. Kashangiliwa na ngoma mtaani, Ally Kamwe alikuwa anakimbia anacheza ngoma. Wewe ushawahi kumuona kwenye usajili wa Aziz Ki, Ally Kamwe alitembea na vigoma mtaani. Alitembea na vigoma alivyomsajili Chama. Maana yake ni lulu. Kwa hiyo walivyompata wametembea na vigoma. Sasa ile tuzo ya mchezaji bora wa mwezi apewe Chama na kocha bora apewe Gamondi. Na pointi 6 na magoli 7 wapewe, waweke kabatini kwao waongoze ligi.
Ndugu yangu naongea kwa hasira sana.
Sio hasira, siongee kwa hasira.
Punguza hasira, punguza hasira.
Sasa kama saizi unalalamikia usajili na kati ligi imeshaanza, wewe kweli unakuwa mtu wa aina gani? Huu muda kulalamikia usajili? Huoni kama kuna kitu wanakitafuta? Sasa wapewe zile, sababu wanataka pointi. Sababu ile kashahusika kwenye michezo miwili, wapewe pointi 6 na magoli 7 na tuzo wapewe wao zote. Alafu sisi sasa tunaanzia hatua inayofuata hiyo. Na ubingwa tutachukua. Yaani hizi wapewe, sio ubingwa tutachukua tu. Yaani tunavyojiamini.
Mmenuia.
Unajua siku zote wenyewe wanakwambiaje? Kulu nafsi zalika mauti. Yaani kila nafsi lazima ionje mauti. Yaani hakuna ambaye atamkwepa Simba kupigwa msimu huu.
Ongea basi ukitazama pale.
Ya, hakuna hiyo kauli inakwambia kulu nafsi zalika mauti.
Hiyo kauli hiyo.
Kila nafsi itaonja mauti. Yaani kila timu itakayokutana na Simba msimu huu lazima ikubali kwenda kuchinjwa. Sababu timu tulizocheza nazo sisi 4 zote kwenye mashindano hayo jamii 2 na ligi kuu 2. Hakuna timu isiyopaki basi. Sasa hivi kanuni yao washakubaliana vilabu 15 vyote. Wanapocheza na Simba wapake container lile la 40 feet. Waweke golini, sio golikipa. Ukiweka golikipa unakula goli 10. Ila ukiweka container goli 3, goli 4 zinakuhusu. Yaani huo ndio mfumo wetu msimu huu.
Sawa. Neno la kumalizia hapo, umezungumza kwa hasira, kwa kupaniki kidogo, kwa hiyo zungumza neno la mwisho hapa.
Neno la mwisho, naomba washabiki wa Simba na wanachama kwa pamoja, tunajua sasa hivi Tanzania tushakuwa na maadui wengi kama ile nyimbo ya Jitamani, sawa eh? Ukitaka kufanikiwa lazima uwe na marafiki. Lakini ukitaka kufanikiwa zaidi lazima utakuwa na maadui. Kwa hiyo sasa hivi tayari sababu tunataka kufanikiwa zaidi, tushakuwa na maadui wengi kila kona. Yaani kila unapokaa unajua adui yako naye. Hapa hapa tulipo tu adui zetu tunao. Hapa hapa tulipo.
Yuko wapi?
Au wewe umuone hapa.
Nionyeshe.
Hapa wewe umuone.
Au cameraman?
Hapana. Hapa hapa tulipo hapa. Adui zetu tunao hapa hapa. Yaani wewe umuone lakini yupo kwa sababu wao wenzetu wanatumia sana ushirikina. Pengine tunapotembea sisi washatutumia majini hata matatu ili mradi awe anatembea na sisi angalie tunaongea nini kuhusu timu yetu afu anapeleka taarifa. Ndio maana tunapokuambia tunapotembea tu adui zetu tunao hapa hapa. Kwa hiyo mwaka huu tunajua tuna adui wengi. Kwa nawaomba wanachama na mashabiki tuisupport klabu yetu msimu huu bega kwa bega, kwa sababu ndugu zetu tunawaona tunapotia mguu na wao wanakuja nyuma. Wamesema tulipo na wao wapo. Ndio hichi kinachoendelea sasa hizi. Wameingia pale wameona mefeli, wameingia sasa hizi kwa Kagoma, bado sasa hizi utasikia wanaamsha jambo lingine. Ukiacha la Kagoma litakuja lingine, ukiacha hilo. Kwa hiyo tujihadhari na hilo. Tupambane, tuisaidie klabu yetu msimu huu. Itakuwa na malengo makubwa. Naamini ubingwa wa ligi kuu na wa FA ndani tukabidhiwe mapema. Yaani nadhani mpaka tukimaliza mechi zetu 8, pengine hata 10 tusifikishe, tutakuwa tayari tushaonesha dira ya ubingwa msimu huu. Mechi 8 tu dira ya ubingwa itakuwa tayari. Na kimataifa kombe, niwape taarifa wana Simba kama mlikuwa mjui. Sisi tunapata zile za ndani zile za kuchabo zile, sawa? Viongozi wa Kafu kombe saizi lisharudi alipo Zamalek. Saizi kombe lisharudi pale kwenye makao makuu ya Kafu pale Cairo. Kombe lishaanza kubandikwa logo za Simba. Tena original, sio za kubandika bandika zile na gunde.
Bwana.
Oho. Yaani wanagonga mihuri kabisa kwenye lile kombe. Mwaka huu lile kombe ni la Simba. Lile la shirikisho lile mwaka huu ni la Simba. Zamalek tulimtoa 2003 tukamuondoa kwenye lamani. Maana tulimtoa kwenye kombe la klabu bingwa tukamvua. Mwaka huu tunaenda kumvua kombe la shirikisho na tunaenda kulichukua kabisa. Yaani sio kumvua afu akaenda kuchukua wengine. Mwaka huu tunamvua tunabeba sisi.
Sawa.
Yaani mwaka huu hakika.
Umemaliza?
Nimemaliza, sina maneno mengi.
Huyu mtazamaji, shabiki huyu wa Simba anastahili maji ya GSM ambao kinywa, ndugu yangu, hizo hasira zako zote, yani kwanza unakuwa murua, hayo maji yanaitwa GSM water.
Maji hayo ya kawaida sana. Maji ya kawaida sana. Hayo tukinywa ndio zidi sisi yanatufanyaje? Yanatufanya tupate Idea ya kuzungumza vitu mbele ya safari huko. Yaani maji ya kwa wao wakinywa wao wa JSM saizi anawachanganya. Maana hata maneno yanayozungumzwa vichwa vile vya simbilisi vile visupu wanavyokunywa ndio vinawatoa kwenye lele wanachanganyikiwa. Lakini hayo maji yao tukinywa sisi hayo ya JSM hayo tukiyanywa, sawa? Hao sisi ndio kwanza anatufanya tupate akili ya kujiongeza kuendelea kupanga mipango yetu.
Kabla sijamaliza, mtazamaji wa Mpenja TV, hapo ulipo nenda dukani chukua maji yako ya GSM Water kunywa. Nikuhakikishie tu ukinywa tu hayo maji unakuwa unapata ule msisimko murua kabisa, na ukisha kunywa maji pengine unaweza ukafuata energy drink yako ya G-Boost, ukajiboost kidogo na mambo yakaendelea kuwa mazuri kabisa. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo.